Kwa mara nyingine, waumini wa Kikristo wamemiminika katika eneo la madhabahu ya Namugongo nchini Uganda kushiriki maadhimisho ya mauaji ya mashahidi wa Uganda. Mahujaji hao kutoka mataifa mbalimbali hawakuweza kushiriki maadhimisho hayo kwa miaka miwili kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19.
Kwa vile tumekosa kuja hapa kwa ajili ya COVID, tumevunjika moyo sana. Kwa hivyo wakati tulitangaziwa tutakuja hapa kwa maombi, tulifurahia sana.
The churches were closed, so there were no praying. But when they opened the churches, people were encouraged. People were happy that they have opened the churches.
Kisa hicho cha mauaji ya watu 45 kutokana na imani yao mpya katika Ukristo kimewafanya Waganda na kwa jumla wa Afrika kuwaenzi kama viongozi wao katika imani hiyo. Kwa kuwa walitawazwa kuwa watakatifu, huo sasa ndio miongoni mwa misingi ya ibada katika waumini wa Afrika, ambapo majina ya mashahidi hao kama vile Kizito, Lwanga, Mukasa, Balikuddembe na kadhalika hupewa watu katika ubatizo wao.
Kuja hapa kwa hii pilgrimage, maombi yako anafika kwa Mungu, kwa sababu umejitolea kwa mambo zako zote, unatoa pesa zako, wakati wako mwingi.
Historia ya mashahidi hao inafuatiliwa kuanzia mwezi Mei mwaka 1886 wakati mfalme wa enzi hiyo wa Buganda, Kabaka Mwanga, alipoagiza watumishi wake wote waliokuwa wamemkaidi na kuendelea na imani yao ya Kikristo wauawe. Agizo hilo lilitolewa kwenye kasri yake ya Munyonyo na safari yao kuelekea mahala ambapo wangeuawa hapa Namugongo ikaanza. Walipofikishwa eneo hili, waliuawa kwa kuchoma moto.
So these gentlemen, the Uganda Martyrs, give us a living example that inspire us and inspire the young generation that is coming. And this is very, very important.
The martyrs remind us of the presence of Jesus Christ, that they even died, though they were murdered, they were being tortured, but they were serious, they were determined.
Mahujaji kutoka mataifa mbalimbali Afrika na sehemu zingine za dunia huja Uganda kila mwaka, si tu kwa ajili ya kuwaenzi mashahidi hao, lakini pia kupata kumbukumbu ya kihistoria. Hii imefanya siku ya Juni 3 kuwa siku muhimu sana kwa utalii wa Uganda. Takriban watu zaidi ya milioni 2 huja kwenye madhabahu hayo kila mwaka. Makundi ya waumini hufanya safari za wiki kadhaa kwa miguu kutoka mataifa jirani kama vile Kenya, Tanzania, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Sudani Kusini ili kushiriki katika sherehe hizi za maadhimisho ya mashahidi wa Uganda.
Maombi yamekuwa mazuri na tunarudi nyumbani tukiwa tumebarikiwa.
Sherehe za maadhimisho huongozwa na mojawapo ya majimbo ya Kanisa Katoliki ya Uganda. Jimbo Katoliki la Fort Portal magharibi mwa Uganda ndilo limeongoza katika sherehe za mwaka huu.